Sisi hatutambui, labda tuko naye hapa Mwijaku eh.
Sio jambo, tunakwenda kushuhudia ukubwa wa msanii mkubwa.
Ndio.
Usiseme kuna jambo litakuja kutoka. Tunakuja kushuhudia ukubwa wa msanii mkubwa.
Ndio.
Msanii ukiwa mkubwa unakuwa unaongoza na matukio makubwa. Numbers. Unapotaja kitu chako lazima watu wanaangalia na numbers. Umesikia miaka 20, miaka 20 ya mfalme kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Zitapigwa hit song zote ambao wengine nyinyi mnaona saizi ni wasanii, kumbe ni waisherati, walijifunza kupitia mfalme King Kiba. Nani asijua ukimtoa Mr. Two, mnamwita Sugu, lakini mkongo mwingine ambao aliwa inspire vijana wengi ni mfalme King Kiba kwenye mziki wa Bongo Flava. Mungu ampe maisha marefu. Changamoto katika maisha zipo, lakini Mungu ampe maisha marefu kwa sababu ametoa vijana wengi walikuwa wazururaji Tandale, kupitia yeye wakaiga bwana, mziki unalipa, wakaingia kwenye Bongo Flava. Leo tunakwenda kushuhudia miaka 20 ya Bongo Flava, lakini tunakwenda kuwa kupata tukio adhimu kubwa la King kama King ataliintroduce leo. Hii ni exclusive kwake.
Sasa kuna maeneo
Unasema nani alikuwa anazungumza kwa Tandale, unamaanisha nini?
Kwani Mwambino sikajifunza mziki kupitia Mfalme. Mfalme alikuwa anaishi Kariakoo, Mwambino alikuwa anaishi Tandale, wanasema mtaro. Akaona mziki unakwenda naye akajifunza akaimba. That is very nice. Umeona Alikiba alikwambia alijifunza kwa AY, akajifunza pia kwa Mr. Two, lakini nao wanapojifunza kwake waseme mfalme ni mmoja tu katika Bongo Flava. Mungu amtunze, Mungu amlinde. Yeye ni mboni ya taifa hili.
Sawa sawa.
Tukubali tukatae.
Sahihi kabisa. Mwijaku, wakati tumekuona kwenye list pale baadhi ya wasanii ambao wamewalika. Sasa hivi Alikiba na Harmonize washikaji wamekuwa, lakini siona kwenye mialiko pale.
Sio Alikiba na Harmonize useme wetu wamekuwa. Alikiba hajawahi kuwa na changamoto na Harmonize, na Harmonize hajawahi kuwa na changamoto na Alikiba, ila tu wakati Harmonize yupo upande fulani wa Washirati walikuwa wanampandikizia chuki juu ya mfalme King Kiba kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu ya roho ya kwa nini. Lakini Konde hana changamoto yoyote na mfalme, anajua kabisa huyu riziki yake iko hapa na riziki yake. Na nimemwambia Harmonize leo uje.
Ah,
Kuna pia ukiangalia kuna ukaribu ambao wa Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinatokea?
Ule ukaribu ni Mwambino anataka kujiangusha kwenye 18 na anaomba kwa sababu amemshamtuma Abdu Kiba sana, anaomba kolabo na Ali. Ali amemwambia hapana, kama kolabo nilikupa nafasi ukaichezea, sitakupa tena nafasi. Anambembeleza Abdu Kiba akamuombee kolabo. Tunaona message, tunaona maneno, anakuja ofisini pale atukuta, jamani Mwijaku legezeni. Nikamwambia hapana. Na mimi nimemwambia Alikiba, ukifanya kolabo na huyu mimi na wewe maadui, usinizike wala mimi sikuziki. Yaani akiingia studio sasa hivi tukiwa na akili timamu akifanya kazi na Mwambino, tusizikane mimi na yeye.
Yako Mwijaku.
Nimekwambia siwezi kuruhusu mtu ambaye alitaka mtu apotee, alitaka mtu aangamie, mtu unamrushia majini leo uje ukae ufanye naye kazi. Hapana. Tufanye peace, endelea na maisha yako, mimi na maisha yangu. Siwezi kubali. Mfalme afanye muziki wake, ana mashabiki zake, ana nchi zake, ana mataifa yake. Yeye afanye zake muziki, kelele zake na kiki. Ushamwona Alikiba anafanya kiki za uasherati? Ushamwona anapanda juu au msanii wake ushawahi kumuona Vanilla au Tommy Flavour au Ketuga, ushasikia amefungiwa, amepanda juu ametukana? Ushawahi kusikia? Anawafundisha wasanii maadili ya usanii. Usanii sio kutrend kwa vitu vya kipumbavu. Msanii una trend kwa vitu bora vyenye tija kwenye jamii yako. Hata vizazi vitavyokuja vitakuja kujifunza. Ukiona lebo kila siku mnaongozwa kuonywa, mnaongozwa kufungiwa. No, you have to learn from the mistake bwana. Mistake unazofanya unatakiwa ujifunze.
Mwijaku, kwa heshima ambayo pia nayo Alikiba na ukubwa ambao yupo nao, unahisi pia baadhi ya wasanii wenzake wanampa heshima ambayo anatakiwa wapewe?
Unahisi anakosea wapi?
Kiukweli wasanii wengi wanampa heshima Alikiba, ukimtoa Mwambino. Wasanii wengi wanampa heshima kwa sababu hata anapoongea nao wanakuja pale studio kina Joh Makini Mikocheni, wanakuja baadhi kina kuna huyu nani huyu sasa hivi amefanya na Mwambino, nani huyu amefanya mapozi, huyu mwingine udogo Jay Melody, wanakuja pale wanazungumza, unaona kabisa ana heshima. Hacha huyu our the Mafic, vijana wadogo wanachipukia sasa hivi, wapo kina Madai nani unakuta wasanii wanamheshimu Alikiba kwa namna mbili. Wanamheshimu kwanza kwa sikio alokuwa nalo, Ali Mungu amemjalia sikio, anaweza akasikia wako akamwambia unaenda au hauendi. Kwa hiyo wanamheshimu.